Je, nafasi ili niweze kuchangia machache katika mpango huu ambao umeletwa kwetu na serikali. Mheshimiwa Spika, mimi kwanza naanza mchango wangu kwa kuuliza swali. Je, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu sasa iko na uchumi upi? Uchumi wa kati au ule uchumi wa kimaskini tulikokuwa kule nyuma? Ninasema hayo Mheshimiwa Spika kwa sababu kwa mujibu wa mapendekezo ya mpango wametueleza kwamba mwaka 2019 nchi yetu ilikuwa uchumi ulikuwa kwa 7%, lakini mwaka 2020 umeporomoka mpaka 4.8%, na sababu kubwa ni ugonjwa wa COVID. Sasa COVID inaendelea, lakini uchumi umeporomoka. Sasa tuko wapi? Tunaomba serikali itueleze ili wananchi wajue kwamba je, tunaendelea kuwa katika uchumi wa kati au tunarudi kule tunaporomoka na uchumi wetu kurudi kwenye uchumi wa kimaskini. Mheshimiwa Spika, tunapopanda katika uchumi wa kati ni kwamba tunakosa hata vigezo vya kukopa mikopo ya masharti nafuu. Tunakwenda kukopa mikopo ya biashara. Wamesema wengi kuhusu deni, lakini mimi ningependa kujua nchi sasa itaendelea kukopa kwa vigezo vipi? Tunarudi kule tunakwenda kunegotiate upya ili tuweze kukopa masharti nafuu, au tunaenda na mikopo ile ambayo inaiva kwa muda mfupi na ina riba kubwa na inaweza kuleta Watanzania kuweza kushindwa kulipa kodi au baadaye kutufanya sisi tuweke miradi yetu ambayo tumekopa kutengeneza ili iwe sasa tuiweke rehani kuweza kulipa madeni. Mimi ningependa kujua hayo ili wananchi wajue kwamba sasa hivi tuko wapi. Tuko kwenye uchumi wa kati kama ilivyokuwa au tumerudi kule chini kwenye uchumi wetu tuliokuwa nao wa kimaskini. Ni maswali tu hayo nataka kujua ili na watu wengine tuelewe kwamba sasa tunakwenda mwendo upi. Mheshimiwa Spika, hawa vijana hapa wananiambia kwamba sasa na bibi achangie michango. Mimi kweli nachangia, na sasa hivi nataka niongelee wazee, Mheshimiwa Spika. Na nimegundua kwamba kwenye bunge hili wazee tuko wengi, lakini tunanyamaza kuhusu mambo yetu yanayotuhusu. Mheshimiwa Spika, nikikupeleka kwenye kitabu cha mpango, nimejaribu kukipitia ule ukurasa wa 127. Ukurasa wa 127 nimejaribu kuquote kitu kidogo hapa ambacho nimeona walivyotuweka wazee katika mpango. Mheshimiwa Spika, ukurasa wa 127, Mheshimiwa Mwenyekiti, wametuambia kwamba katika kile kipengele cha ustawi wa maendeleo ya jamii kwamba kuimarisha na kusimamia utoaji wa msaada wa kisaikolojia kwa makundi mbalimbali ya kijamii yenye uhitaji, hususani wahanga wa majanga, watu wenye ulemavu, wazee. Basi niishie hapo. Sasa mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nikajiuliza, sasa huu mpango unaenda sisi wazee kutuweka kutusaidia kisaikolojia ili iweje? Kwa sababu tumeshindwa kulipwa pension, hatutibiwi bure. Sasa mmetuweka katika hali ya kutusaidia kisaikolojia. Mheshimiwa, nayasema haya kwa sababu nilichotegemea katika mpango, na nilisema sana kwenye bajeti, nilitegemea mpango utuonyeshe namna wanavyokwenda kutunga sheria kwa ajili ya sera ya wazee ya mwaka 2003. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sera hii imepitwa na wakati. Nilitegemea kwamba mungetueleza kwamba sasa tunakwenda kutengeneza sheria ili wazee wapate backup katika mambo ambayo tunataka kuwafanyia. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapomwambia mzee atibiwe bure, akaenda kwenye dirisha akakuta hakuna dawa, anakwenda kwa nani? Atalamika wapi? Kwa sheria ipi? Mheshimiwa Jenista, unanisikiliza hapa? Hakuna sheria, na tangu mwaka 2003 hii sera mmeilalia kwa sababu gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, wazee katika nchi yetu wametupwa katika jamii, sawa kwamba watunzwa na watoto. Wako wazee ambao watoto wao hawana uwezo wa kuwatunza. Watoto wazee wa Kitanzania wanaishi miserably kabisa katika nchi yao.
Katibu, hebu weka saa yako vizuri, muongezee dakika 2 kwa sababu ni kweli kabisa, ili Mheshimiwa Jenista amsikie vizuri.
Wengi.
Maana hapa ni kweli kabisa, yaani wazee wao wameambiwa wataimarishwa na watapata msaada wa kisaikolojia katika mpango mzima huu.
Mheshimiwa Spika, mimi navyoona watu Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana hawa mawaziri ni vijana wanafikiri sasa hatusomi hivi vitabu.
Mheshimiwa Conchesta, endelea.
Umeshatuelekeza tusome na kweli tunajipinda. Mimi nasoma, kusema ukweli. Nasoma kwanza, naenda kutafuta kile kipengele cha wazee wetu wa kina consesta sisi. Wanatusemea nini? Katika ukurasa huo huo nenda kile kwenye kipengele cha 7. Wamesema kuimarisha huduma za ustawi wa jamii kwa wazee, watoto na watu wenye mahitaji maalum. Hau mnakwenda kutuimarisha vipi? Kwa sababu kama hakuna kitu chochote kwenye elimu huko wamesema tutafanya hiki, tutafanya hiki. Kwetu wanasema ni kisaikolojia, na kisaikolojia mnatufanyiaje sasa? Yaani nimeshangaa sana. Kwa sababu nchi hii imeterekeza kabisa wazee, tukubali. Tunakubali, ni kubaliana kabisa kwamba tunapaswa jamii kutunza wazee, lakini pale ambapo wazee watoto wao wamekosa kuwatunza, serikali inapaswa kuweka mkono wake. Nchi nyingine zinajenga hata majumba kwa ajili ya wazee. Wazee wanapata matibabu. Wazee hawa wanaonufaika ni wale ambao wako katika mfumo rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru Mheshimiwa Spika, umetupa semina UTT jana Benki Kuu, tumeweza kujua, lakini ni ile kada ambayo sisi tuna uwezo wa kwenda kuwekeza vipande, lakini wale walioko huku wakulima wanateseka. Nchi haina mpango wowote, haionyeshi lolote kuonyesha ni namna gani wazee wanaweza kulindwa, wanaweza kutunzwa, wanaweza kuhakikisha kwamba wanapata matibabu yao, wanaweza kuishi kwa neema katika nchi yao. Msitulinde kisaikolojia, tunaenda tunataka mtuambie. Neno hili limenichanganya sana kwa sababu nikajiuliza sasa, hivi wanataka kutufanyia kisaikolojia nini? Kwa hiyo kuna mipango mingine kwa kweli msiseme by the way. Ndio maana mnaona watu walalamikia kilimo. Kilimo kinapaswa kuwepo ili watu waweze kupata chakula na wazee na wenyewe waweze kustawi. Lakini wako wazee ambao bado wana uwezo wa kufanya kazi. Ukienda kwenye halmashauri, vijana na wanawake wamepewa mikopo na sheria ipo. Wazee wapi na wapi?
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, nashukuru umesimama ufafanue hii saikolojia hii.
Mheshimiwa Spika, nataka tu nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba ni kweli anasoma kwenye mpango kiko kipengele cha ustawi wa wazee kwa kuwaimarisha kisaikolojia. Hatuwezi kukikwepa Mheshimiwa Spika, hatuwezi kukikwepa. Wako baadhi ya Watanzania ambao wanaangukia kwenye kipengele hicho, lakini ningemuomba asome na vipengele vingine vya mpango ambavyo pia vimezungumzia ni kwa kiasi gani serikali itakwenda kuangalia ustawi wa wazee. Kwa hiyo ninamwomba tu Mheshimiwa mbunge nimpe taarifa kwamba hiyo ni sehemu moja, lakini ziko sehemu nyingine, na hapo amesema yako na mengine pia ambayo na tunaweza tukamsomea hapa hayo mengine ambayo pia ni package ya wazee, ikiwa ni pamoja na hiyo ya saikolojia kwa wale wazee ambao wanahitaji kusaidiwa katika eneo hilo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu nimpe taarifa dada yangu.
Taarifa hiyo Mheshimiwa Conchesta unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, siwezi kupokea. Mheshimiwa Jenista, nakumbuka kwamba tulishapendekeza kwamba hata wazee wanaweza kupata hata pension ya 20,000 tu katika nchi hii. Sasa baadaye naona alikwepa, wakati yeye ndiye alikuwa anasimama imara kutetea hiyo sera. Mpaka hapo kimya, hakuna chochote. Kwa hiyo ina maana wazee wa Tanzania wanazidi kudharauliwa.
Alipokuwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Jenista, ilikuwa ndio hoja.
Ehe, kumbe asante sana. Ehe.
Sasa baada ya kutoka huko kwenye wenyekiti, mheshimiwa akaenda huko kwingine akaona wazee waweke pembeni. Hapana, tuhakikishe bunge hili likitetea wanawake, likitetea vijana.
Sasa anasimamia kuwashauri, kuwapatia huduma ya kisaikolojia. Amekuja kivingine sasa.